Omari ni founder wa project ya Food Clinic.
Yeah. Food Clinic kwa mtu ambaye afahamu ni nini?
Food Clinic ni project ambayo inahusisha ulaji wa vyakula vyenye virutubisho lakini vizuri. Vyakula vya virutubisho watu wanahisi labda kuchemsha ama sijui kula kitu kikiwa natural from the garden au farm.
Yeah.
But this Food Clinic ni program ambayo inahusisha kwamba upikaji, tunaongelea temperature, nature ya chakula.
Uh-huh.
Mtu unaweza ukala kuku akiwa amekaangwa lakini ukapata the full nutrients kuliko kumchemsha au la.
Okay, si kwa hapa tumekuja kula tu. Nasikia kinanukia huko.
Yeah. Just get ready, mambo ni mazuri.
Okay, ili wazo lilitoka wapi?
Ili wazo lilitoka baada ya kuona kwamba nilikuwa sana na fight kwenye swala la kupunguza mwili wangu. Then nilikuwa nikikutana na changamoto naambiwa nile vitu vya kuchemsha au sijui nisikaange au mazoezi sana, lakini kumbe kuna namna ya kupika chakula kwa kutumia moto unaotakiwa.
Yeah.
Then kuna amount ya chakula unachotakiwa kula which ambayo tutasave leo. Hatusave tu chakula, lakini tuna save chakula kwa amount inayotakiwa kwenye mwili wa binadamu. Yes, that the full meaning of food clinic. Na pia watu watapata kujua vyakula vinavyotengenezwa, vinywaji vinavyotengenezwa na maswali kwa ujumla, mtu akitaka kujifunza masuala ya mapishi. Na hii ni program endelevu. Yeah.
Okay, labda ulipozungumzia Food Clinic kwa mara ya kwanza, labda ukatoa wazo lako nataka nifanye kitu hichi, mwitikio wa watu ilikuwaje?
Ulikuwa mzuri, so far ulikuwa ni mzuri, nashukuru.
Yeah.
Mwitikio ni mzuri.
Kabisa.
Lakini japokuwa ni ngumu sana mtu kuelewa kama ukianza kufanya tamasha la bia ama la vyakula tu ambavyo sio nutrients.
Yeah.
Yes, lakini ukifanya kitu ambacho ni positive siku zote huwa dunia huwa inakuwa so very slow. Yeah.
Okay, sasa hivi umeanza na Food Clinic. Labda tutarajie kitu gani kingine ambacho kinakuja?
Actually nitafanya food clinic mpaka muelewe.
Mpaka tunene, mpaka tuwe na afya, au sio?
Yeah, mpaka muwe na afya then tutahamia kwenye project nyingine ila inahusiana pia na chakula.
Okay, kwani mtu akiwa mnene ni ana afya?
Hapana. Mtu akiwa mnene sio kuwa na afya. Pia anaweza kuwa mnene lakini ana afya, lakini so afya inatokea kwenye chakula ambacho nakifanya mimi na ambacho mtakula leo.
Afya inatoka wapi? Aha.
Yeah.
Kwa hiyo tukitoka hapa tunakuwa tuna afya ya kutosha.
Of course, kwa siku ya leo mtakuwa na afya, lakini mkiendelea kula vyakula ambavyo nitawapa au mkafuata maagizo, yes, mtakuwa mna afya bora.
Mimi itabidi nifuate maagizo ili nitoke na afya njema kabisa. Huyu ndio mbeba maono wa Food Clinic. Tutaenda kupiga story mbili tatu na watu ambao wamehudhuria event hii hapa kujua nini ambacho kimewavutia kuingia kwenye Food Clinic, vitu kama hivyo. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kuja kwenye event hapa?
Nimefurahia event kwa sababu inahusu chakula and it's food clinic, kwa hiyo inahusu afya ya chakula chetu tutakachokila, na nadhani nitajifunza vitu vingi kuhusu chakula.
Okay. Dada yangu hapa ameniambia yeye atakuwa amejifunza jinsi ya kupika na vitu kama hivyo. Sister, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Nini ambacho kimekuvutia kuja kwenye Food Clinic?
Well, tumekuja kuona new activities, vijana wenzetu tumekuja kuwa support. Yeah.
Fresh, lazima tusapotiane kama dada ambavyo amesema hapa. Muniri, that's my name. Ukiniita Material inakuwa na sounds good sana na kuletea update zote kutokea kipande hichi hapa cha Shamsi jijini Arusha.